Kuelekea tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kule visiwani Zanzibar, katika pambano la bondia Hassan Mwakinyo, bondia huyo ameendelea kutoa update kuelekea katika pambano hilo. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo alikuwa apigana na bondia Enoch Msambuzi, lakini sasa atakwenda kupigana na bondia mwingine Mbiya Kanku, na yeye mwenyewe amethibitisha kupokea barua ya pambano hilo litakuwa la kuwania mkanda wa WBO. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, mtata mtatuzi mtaalamu kuelekea usiku wa Januari 27 mwaka 2024 visiwani Zanzibar, napenda kuwataarifu mashabiki zangu ya kuwa we have official letter from WBO. Kwa hivyo sasa ni rasmi, pambano langu litakuwa la kuwania ubingwa wa WBO Africa na mpinzani aliyekuwa approved na WBO kwa sasa ni tofauti na ukilinganisha na aliyetangazwa mwanzo. Hivyo mategemeo yangu mtaridhishwa na mabadiliko haya mafupi, aliandika bondia Hassan Mwakinyo kabla ya kutoa taarifa nyingine kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa kumbainisha sasa mpinzani wake Mbiya Kanku. Aliandika na kumpa onyo Mbiya Kanku pamoja na Eric Msambuzi. Aliandika, message kwako Eric Msambuzi, nasikitika tarehe 27 mwezi wa kwanza New Amaan Complex Indoor Zanzibar sitaweza kucheza na wewe kwa sababu ya utaratibu wa wasimamizi wa ngumi duniani, ingawa nilikupania na ilikuwa daraja moja jepesi kulivuka, lakini na furaha kuwajulisha Watanzania wenye mapenzi mema na maendeleo ya mchezo wa ngumi, ile fursa na ndoto ya kupigania mkanda mkubwa duniani imepatikana. Tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 New Amaan Complex Indoor, namkaribisha na natumaini amejiandaa Mbiya Kanku kutoka Kongo katika raundi 10 za uzito wa kilo 72 mkanda wa WBO Africa. Tuonyeshane nani alinyonya vizuri ziwa la mama yake. Na washukuru wadau wote wanaofanikisha hili, promota Semunyu, management yangu Peak Time na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC chini ya Ramadhani Bukani. Nimejiandaa vya kutosha, naomba dua zenu. Karibuni Zanzibar tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Aliandika bondia Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram na kusisitiza kwamba siku hiyo wataonyeshana nani alinyonya vizuri ziwa la mama yake. Kwa hiyo amemuonya Mbiya Kanku kuelekea katika pambano hilo. Kumbuka bondia huyo Hassan Mwakinyo hivi karibuni alizungumza na waandishi wa habari na kutoa majigambo kadha wa kadha, lakini pia hakusita kuomba radhi kwa kile ambacho kilijitokeza hivi karibuni kwa kutopanda ulingoni.
Kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promota, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo, na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima, Na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana. Mnisamehe, mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Asanteni sana. Huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante. Kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promota, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Asanteni sana. Huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante.